Kwa jina naitwa Nasra Sakafu, mwenyekiti wa soko la Magomeni Manispaa ya Kinondoni. Soko hili kihistoria kwanza limeanza mwaka 1957. Kipindi hicho kulikuwa na wafanyabiashara sikosei kama 45 46. Lakini siku hadi siku ilikuwa inaongezeka, soko hili la Magomeni likawa linapata wafanyabiashara na pia likawa linapata wanunuzi. Mpaka leo tunaongelea wameongezeka wafanyabiashara zaidi ya mara tano zaidi ya pale kabla kujengwa hivi sasa. Mpaka 2014 nadhani kuwa soko lilikuwa katika hali mbaya ya uchakavu. Soko likawa linahatarisha maisha ya wafanyabiashara, soko lilikuwa linahatarisha maisha ya wateja. Baada ya serikali yetu tukufu kuona changamoto ya soko letu kuwa ni chakavu, mpaka 2018 nadhani waziri wa TAMISEMI kipindi hicho Bwana Selemani, Mheshimiwa Selemani Jafo alikuja kulitembelea soko hili na kuliona na kukiri mwenyewe kwamba kweli ni soko limechoka. Na hapo hapo ndo kaanza mchakato wa kujenga hili soko. Tunashukuru serikali awamu ya tano ya Mheshimiwa marehemu Joseph Pombe Magufuli kuitikia kilio chetu hasa cha uchakavu wa soko la Magomeni na waziri wa TAMISEMI kipindi hicho, basi soko letu hatimaye likaingia kwenye mchakato wa ujenzi. Tunashukuru mpaka leo hii soko linaonekana hili katika hali ya ubora na ni soko bora nadhani Tanzania nzima. Hii yote imetokana na juhudi za halmashauri yetu Manispaa ya Kinondoni ambayo imesimamia ujenzi wa soko hili kuanzia mkurugenzi, mkuu wa wilaya na idara zake zote. Imesimamia soko hili kwa uadilifu mkubwa mpaka leo hii tunaonekana katika eneo salama salimini, na hata sio wafanyabiashara tunajivunia serikali yetu kututhamini na kutujengea soko la kisasa. Huwezi kuamini kama soko hili ni la wauza wafanyabiashara wadogo wadogo. Ni soko ambalo ni zuri na limewathamini wale wafanyabiashara ndogo ndogo. Leo hii soko hili kabla ya kujengwa, katika uhakiki ambao uliopita walikuwa wafanyabiashara 669, na kweli soko likajengwa la kuingiza wafanyabiashara 700. Lakini baada ya ujenzi huu kuisha, tukagundua kuna magenge yako pembeni ambayo tuliamua tuungane. Ukichukua wafanyabiashara ambao walioandikishwa uhakiki kabla kupisha ujenzi ni 700, na ambao walikuwa pembeni masoko walikuwa 200 kama na 54. Tukaona si vyema tuwakatae wenzetu, angalau nafasi ndogo. Tukashauriana kwenye vikao halali baina ya uongozi wa soko la hili na hao ambayo uongozi wa soko la Dilole. Tukakubaliana kwa pamoja tuunganishe nguvu, tuunganishe wafanyabiashara wote, tukae sehemu moja. Na kweli hilo zoezi lilifanikiwa chini ya afisa biashara Manispaa ya Kinondoni. Tukakubaliana kwa njia ya amani, na alivyoanza zoezi la ugawaji basi tukashirikiana kati ya pande zote mbili baina ya soko la Magomeni na viongozi wa soko la Dilole. Ni kweli zoezi likaenda vizuri, tukagawana kadri ya uwezo ambao tumejaliwa, na kila mfanyabiashara akapata eneo lake kwa kadri tulivyoweza. Wafanyabiashara wenzetu ambao 254 na wetu 669 au 700, basi ikaonekana kutoka 700 basi soko likabeba zaidi ya watu 900 na kitu. Baada ya zoezi hilo, nadhani wafanyabiashara wote waliingia sehemu moja kufanya biashara, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nadhani baada ya muda wale wenzetu ambao soko la pili, siku hadi siku wakawa wanarudi kwenye maeneo yao. Sasa changamoto iliyokuwepo hapa katika soko la Magomeni kubwa kwa biashara ambazo zinazofanyika hasa kwenye gorofa hii ya kwanza ambayo tulipanga biashara ya aina tatu au nne. Kwa pamoja tulikubaliana kuanzia nazi, kabichi, nyanya, samaki wabichi, mama lishe wakae sehemu moja kwenye gorofa hii ya pili. Lakini wenzetu wa upande wa pili siku hadi siku wakawa wanateremka kwenda kwa maeneo ambayo sio rasmi, ni hatarishi. Wameamua kurudi Sasa ugumu uliopo, wafanyabiashara wa chini ambao wanauza nyanya, ambao wako mtaa, wako kwenye maeneo ambayo sio rasmi, wanaweka nyanya, kabichi, vitunguu. Na gorofa ya kwanza kuna kabichi, nyanya, vitunguu na biashara zingine. Kwa hiyo wa chini, wateja wote wanaishia chini. Kwenye gorofa ya kwanza hawafiki. Sasa mimi naomba wafanyabiashara wenzetu, kwa sababu tulikubaliana kwenye vikao halali na tupo kwa nia moja ya kujenga na nia moja ya kukaa sehemu moja salama, ili inapotokea jambo lolote, kuna fursa nyingi. Fursa inapokuja saa nyingine ya taasisi kuja kutoa elimu ya kufungua akaunti au ya kukopeshwa, au serikali inaamua kutukopesha, basi itukute katika maeneo salama. Na washauri kwa nia nzuri tu waje sehemu salama ambayo tumepangiwa na serikali ili tufanye biashara kwa pamoja. Waache maeneo ambayo ya muda. Lazima binadamu waangalie mbele, kwa sababu unapokaa sehemu ambayo ya temporary, itapotokea zoezi lolote utakosa huku, utakosa huko. Na washauri waachane na zana za kukaa kuangalia leo, waangalie na kesho. Waje kwenye eneo salama ambalo tumejengewa na serikali kwa pesa nyingi. Nadhani imekaribia karibu bilioni 8.9 imetuthamini. Na imani katika ujio wa mkuu wetu wa wilaya Manispaa ya Kinondoni alikuja kutembelea katika soko la Magomeni, na alichukua muda mrefu tangu saa 4 mpaka saa 10 kasoro. Nadhani alifikishiwa taarifa ya magenge ambayo wanazunguka soko hili, naye akatoa tamko kwamba hilo tayari analifanyia kazi na ashawasiliana na watu wa chama ambao ndio wenye uwanja ule, na vile vile ashawasiliana na idara husika kwamba, na kubwa zaidi ametuhakikishia wafanyabiashara ambao wako katika wakati mgumu, biashara ngumu, kwamba muda si mrefu nao wataingia kuungana na wafanyabiashara wenzao ambao wapo hapa, na hilo analo tayari.
Jina naitwa Bwana David Kibwau, ni mfanyabiashara wa soko la Magomeni wa muda mrefu. Kwanza tupenda tuishukuru serikali kwa jinsi ilivyotutengenezea hili soko kwa sehemu ambayo tulikuwa tukipata shida kwa muda mrefu. Soko lilikuwa mvua inaponyesha basi hali ya soko inakuwa sio nzuri, lakini tunashukuru sasa hivi hata mvua inaponyesha eneo tuliloko ni salama zaidi. Tunaipongeza serikali. Lakini zipo changamoto za biashara zetu katika wafanyabiashara. Mpaka hivi sasa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni imeshindwa kuwasimamia wafanyabiashara katika kuwaweka kwenye eneo ambalo serikali imekuja kuwekeza pesa karibu bilioni 9 kwenye hili soko kulijenga, ili wafanyabiashara tuweze kukaa kwenye eneo salama, eneo zuri ambalo litapendeza kibiashara zetu. Kitu ambacho tunakishangaa kwa upande wa manispaa mpaka hivi sasa, wafanyabiashara wote wa eneo hili la Magomeni wamepewa nafasi zao kwenye hili soko. Kila kitengo na kila anayefanya biashara tumepanga sehemu ambazo tutakuwa pamoja katika ufanyaji wa biashara. Lakini changamoto iliyojitokeza, wenzetu wanashuka wanarudi kwenye kiwanja ambacho sio rasmi kwa biashara za soko, wakiliacha soko lenyewe halisi la manispaa, wakienda kufanya biashara kule kwa nia ya kwamba wanunuzi wanapokuja basi waishie kule chini wasiweze kupanda huku juu. Lakini manispaa tunaona kama wanalihujumu soko ambalo wanaihujumu serikali yao katika swala la kuwekeza pesa nyingi kama hizo, alafu kuwaacha wafanyabiashara eneo ambalo sio rasmi waweze kufanya biashara, wakiacha eneo lililo rasmi lililoandaliwa na serikali yetu. Kwa maoni mimi niombe kwa upande wa manispaa waiangalie hili swala kwamba hivi sasa tuko kwenye kipindi cha maangalizo ya soko, kwamba hatuna tunacholipia, lakini wataanza kuja kutoza ushuru wao. Huwezi kutoza ushuru ukiwa biashara zimezagaa huko chini na hawa wa huku juu waliokubali kupanda na kufanya biashara wakiwa wateja wanashindwa kupanda kuja kwenye hili eneo. Soko hili tulianza vizuri sana, siku tatu nne, wakati tulikubaliana wote tupande, wateja wote waliingia kwenye hili soko. Biashara za hapo chini unaziona tumezipangia kabisa eneo la floor ya kwanza hiyo, kwamba ni biashara za viazi, matunda na mboga mboga. Biashara mchanganyiko zote tulizipanga zije hapa juu, na wao manispaa waliliona ni jambo zuri zaidi katika mashauriano hayo. Lakini sasa tukafanya biashara siku nne ambayo ilichangamsha huku juu, kila mmoja akaona kwamba sasa tumekaa vizuri. Lakini wale waliojaribu kushuka pasipo kuondolewa na halmashauri na kuyaacha yale mabanda yaliyoachwa kwenye ile eneo bila kuyavunja, ndio yanaleta sasa Kuliua soko lenyewe halisi la Magomeni na kwenda kutengeneza magenge sehemu. Ushauri wangu ni waombe kupitia mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, mkuu wa wilaya, lile swala halikukaa vibaya, limekaa vizuri. Hakuna mfanyabiashara ambaye anaondolewa kwenye lile eneo labda amekosa nafasi. Wote wamepata nafasi zao. Kwa hiyo ni swala la kusimamia tu kwamba sisi wanadamu tulivyoumbwa ndivyo tulivyo hivyo. Kila mmoja unapomhamisha kwenda eneo jingine anaona kama hawezi kupata riziki. Lakini jibu lipo kwamba wateja wote wanapokuja kwenye eneo hili tukinunua biashara sehemu moja, maana yake kila mmoja atapata riziki yake. Kwa ni swala la usimamizi. Sisi wanadamu tumewekewa hivyo, kila mahala lazima tusimamiwe. Kwa watu wanajaribisha jambo, wamekwenda kujaribisha kuweka biashara kule chini, wameona serikali haitoi taarifa yoyote wala haiwakemei kuwaondoa, wameona ni jambo la kawaida. Lakini si tushauri kwamba sisi tulioko huku juu tunafanya biashara, tuko kwenye wakati mgumu, kwa sababu wateja sasa wanashindwa kupandisha, tunakata misingi yetu, lakini tunaendelea kuvumilia kwa kuwa ni agizo la serikali. Kwa tuwaombe serikali ifanyie kazi hilo swala la wafanyabiashara kwenda eneo ambalo si rasmi tena na kuacha eneo rasmi ambalo ndilo tunaotakiwa kufanya biashara kwa pamoja. Soko ni zuri, huduma zipo, changamoto zinazojitokeza ni swala la kukaa na kuongea na manispaa. Hata miundombinu iliyotengenezwa kama kuna sehemu imekosewa, ni kuongea na manispaa tukawaelekeza jambo, sisi ndio watumiaji, na wao wakarekebisha kile ambacho kinahitajika, lakini sio kugomea sehemu kusema mimi siwezi kupanda kule, mimi siwezi kuondoka hapa, na serikali inawaangalia tu, mtu anathibitisha kabisa hakuna mtu anayeweza kuniondoa kwenye eneo langu hili ninalofanya biashara. Kwa hii pesa manispaa au serikali imekuja kuiweka ya kazi gani hapo? Kumbe usimamizi wa kuwapandisha wafanyabiashara wote eneo moja hawauwezi. Sasa niombe kama manispaa wameshindwa hili swala, basi watoe taarifa kwa wafanyabiashara ili tuende hata kwa mkuu wa mkoa tujaribu kuona anatusaidiaje na yeye. Soko ni zuri na biashara ni nzuri mno, tunatakiwa tushindane kwenye ushindani wa kibiashara, tutengeneze parking zetu vizuri, wateja wageni tuwapokee ili tuweze kuliimarisha soko letu la Magomeni.
Jina langu naitwa Rukia Idi Mala. Mimi ni mfanyakazi wa sokoni ambaye ni mfanyabiashara. Tumejengewa, nashukuru sana manispaa na serikali imetujengea soko. Soko letu ni zuri na tumependa jinsi lilivyojengwa na mandhari ya soko tunayapenda. Kitu kingine na changamoto ambazo tunazozipata ni katika ufanyaji wa biashara, kwa sababu tumejitenga makundi mawili. Kuna wengine ambayo sio hawaelewi kwamba tumeomba kujengewa soko, lakini na hazani wanakatalia sehemu nyingine ambayo isiyokuwa sio. Kwa hiyo tunaomba manispaa na serikali ituunganishe tuwe pamoja ili tufanye kazi kwa pamoja. Hapa nilipo kwenye meza yangu nimesimama hapa, mimi nauza viazi, lakini leo na siku ya tatu au ya nne sijauza kitu chochote kwa ajili ya kutengana. Wengine wako nje, wengine wako ndani. Kwa mantiki inabidi tuwe pamoja, tusogee, tuwe pamoja, biashara naona itachangamka. Nashukuru sana manispaa, nashukuru sana serikali, naomba tufanye kazi kwa amani na tunashukuru sana sana sana. Vinginevyo kama hatujaungana, naona hii biashara tutakuwa imesambaratika. Hatuta tena kuwa na amani ya kufanya biashara kwa sababu wengine hawauzi, watakuwa hawana amani. Tutazikimbia meza na hatutafanya kitu chochote, tutakuwa bado tunahangaika. Mimi la kwangu ni hilo. Naomba na changamoto zingine kama zipo kama hivi, manispaa na serikali naomba watuboreshe vizuri katika haya mabomba ya maji huku juu, watufungulie tuone kama kweli yanatoa maji hata kwa ajili ya moto, kwa ajili ya nini kile kitu, ili tujue kweli sasa hivi mambo yameshakuwa ni mazuri. Mimi nimeishia hapo.